Mwezi wa 4 huu hapa huu. Heri ya mwezi mpya. Happy new month.
Japo mwezi umeanza vibaya kwa kila mtu.
Kabisa.
Si mwezi, kwa sababu mwezi unaanza siku moja ya wajinga.
Bwana Kabisa.
Imeharibu kila kitu.
Sisi lakini sio wajinga, sisi ni smart. Tunaitwa wazee wa Mbanga.
Wambanga.
Soudy Brown pamoja na DC wa Insta Mwijaku. Kama kawaida tunatiririsha.
Yapo mengi sana hamyajui, mnataka kuyajua na huu ndo wakati wenu.
Mimi nataka kujua kutoka kwako DC kuhusiana na kwa nini unasema imeanza vibaya.
Mwezi vibaya kwa sababu tarehe 1 imeanza siku ya wajinga.
Siku ya wajinga? Okay, yeah.
Sasa siku ya wajinga ikaangukia, nikakuuliza naye kaka yako mjinga?
Kakaangu, mimi siwezi kuwa na ndugu mjinga.
Ndugu yako yule.
Yaani usinihusishe kwanza na wajinga.
Kwa hiyo Uchebe sio ndugu yako.
Sasa kwa hiyo unasema Uchebe mjinga.
Mimi nimekuuliza sababu mapenzi yamehiti tarehe 1 pale.
Uchebe umemsikia eh?
Tarehe 1 ndio yalihiti. Yalianza huko hapa yakahiti. Je, Uchebe mjinga?
Unavyoongea utafikiri una nguvu za kupambana na Uchebe. Ina maana mazoezi yake ya gym yale kila siku unaweza ukamudu ngumi zake. Unaweza ukamudu mazoezi ambayo atakupigisha, adhabu ambayo atakupa. DC bwana.
Naona tunachukulia na poa.
Uchebe usije ukatuchanganya ukataka na mimi kunipiga na kunivua maski langu hili bila bilioni 5.
Sema achana na Uchebe. Achana na Uchebe, achana na Uchebe.
Okay. Kwa nini tuachane naye?
Kitu gani?
No, tuzungumzie kuhusiana na mahusiano yake mapya na pisi moja kali ya Kiarabu.
Badilisha kauli. Acha kuharibu maana halisi ya pisi kali. Acha kuharibu.
Kwa nini sio pisi kali?
Mwarabu wa Kidodi yule, Mwarabu wa toleo la mwisho.
Toleo la mwisho?
Mwarabu wa Kidodi. Unajua Mwarabu wa Kidodi wewe?
Hapana.
Huyo ni Mwarabu wa Kidodi.
Kidodi ni wapi?
Morogoro huko vijijini.
Okay.
Wako Waarabu wa Kidodi. Kwa hiyo yule ni Mwarabu wa toleo la mwisho. Huwezi kusema, huwezi kuharibu.
Wewe anatoka Oman yule bwana.
Breeze, futa kauli yako, nitakuacha, utashuka nalo, utapambana nalo. Awamu ya 6 hii tunaenda.
Kwa hiyo unahisi yule amechanganya sana.
Mama Mswahili, baba Mwarabu.
Ndio kisa cha kumbamiza.
Simbamizi, sio Mwarabu yule. Oh, Mwarabu unajua.
Ila
Kuna Mwarabu anaweza kujianika vile. We vipi na wewe Sudi? Kuna Mwarabu anajianika vile?
uoni singa zile. Uoni nywele zinamwagika, singa zile zime
Hakuna. Ndio maana nimekwambia Mwarabu wa toleo la mwisho, Mwarabu wa Kidodi, nielewe.
Shishi unajua naye amechanganya na Mwarabu. Sasa Shishi anakuwa toleo la ngapi? Shilole.
Chichi siwaga hilo.
Lakini amechanganya na Mwarabu yule.
Mwarabu kuchana, lakini Mwarabu wa wapi?
Shishi anakuwa toleo la ngapi?
Yule Mwarabu wa toleo la pili kutoka mwisho, Waarabu wa Gairo. Wewe Gairo unajua?
Shilole sasa.
Shilole.
Okay, na hii pisi ya nani?
Usiseme pisi, badilisha kauli. Yu sio pisi. Huyu binadamu kama si anatakiwa kuheshimika.
Okay.
Lakini ukiweka kwenye pisi, hawa kuna wasichana kama Diana yule. Anachukua waume za watu. Utamweka wapi yule? Diana yule, Diana anaitwa Diana. Ukisema uite huyu pisi, Diana utamuita nani?
Kwani ile sio pisi? Ina maana msambwanda ule hauoni au kwa sababu umeshuka chini hivi?
Sudi. Hakuna kitu wewe. Hebu mzumu hapo, mzumu ndo kasimama hivi. Ukimzumu kasimama hivi.
Haujaona kimsambwanda kimeshuka hivi?
Hakuna, hakuna, hakuna.
Yaani kinataka kufanana kama kipindi kile Madam Sepenga akiwa ile na bonge la msambwanda yuko kama umeshuka hivi. Na huyu pia Skin tight.
Unazijua tight wewe? Unazijua skin tight? Ladies tight.
Unamaanisha kavaa kigodoro?
Nakuuliza kwanza nijibu, unazijua ladies tight?
Najua.
Basi zitafute hapo.
Sikia, unazungumziaje mahusiano haya mapya ya Uchebe ambayo tunayaona kupitia mitandao ya kijamii? Umeona wako gym pamoja na pisi yake kali, pisi na nywele zimeanguka anguka, wako kwenye swimming wako pamoja.
Mimi naambia kitu kimoja tu, Uchebe. Achague moja. Ukimfuata kumuuliza maswali mengi akwambia dini haitaki. Kile anachokifanya dini inataka.
Kuonyesha vile.
Anachofanya dini inataka cha kwanza. Cha pili, kuwa mbunifu Uchebe, kuwa mbunifu.
Ayeye. Anapenda kwa kusema ayeye.
Hivyo vitu vilisha. Mwambie ndugu yako aye.
Ubunifu kwa nini?
Sio anataka kurudi mjini. Kiukweli hata mwenyewe naona umeamua kumpa credit, sijui mmelipana huko. Ana kipya.
Ana kipya.
Uchebe ana kitu gani?
Si mahusiano yake mapya, watu wanataka kujua.
Mahusiano mtu gani yupo nani? Mtu gani wa mahusiano? Mtu gani Breezy? Mtu gani?
Kwa yule afai, ile pisa haifai. Haitakiwa nao tofauti.
Wewe vipi bwana? Angejiweka kama una hivyo Diana.
Uchebe ametoka kwa Agnes, yuko kwa mtoto wa Kiarabu.
Agnes ilikuwa ni mpango kazi. Agnes kasema Agnes halijui busu lake.
Lakini Agnes inawezekana anatudanganya, huwezi jua mambo ya chumbani wanayajua wao.
Sasa mbona sawa. Agnes hapa ana kovu. Uchebe niliwahi kumuuliza Agnes hapa ana kovu, akasema hana kovu.
Kovu hilo umelionaje?
Swimming.
Ukaliona? Una uhakika?
Hapa. Swimming hapa ana kovu.
Sasa yeye akuliona wakati akienda swimming.
Haja mimi niliwahi kumuuliza mwisho kwa sababu kila akiwa na Uchebe huwa alikuwa anavaa tight ndefu Agnes.
Okay. Ila alipokuwa na swim na wewe ndo akavaa, wewe ukaona kovu.
Kavaa
Ulikuwa na swim naye wapi?
Si hapo kwenye hoteli kubwa hiyo.
Wewe ulikuwa na swim naye.
Tumekutana watu wengi tulikuwa.
Ukaangalia kovu.
Nikaliona hapa, nikamwambia Uchebe analijua hili. Akamwambia hajawahi kuliona hata siku moja.
Ulimpiga picha?
We, mke wa mtu nitapiga picha mtoto wa watu. Mimi nina mke wewe.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba sasa hivi bwana Uchebe hizi raha zote anazokula hizi amelipwa. Ndio tunawaambia wananchi.
Hii sasa hivi sasa hajalipwa. Yeye ndo kalipa.
Ikamlipa udada.
Yaani huyu mtoto kamfuata. Kaambia Uchebe nataka kuwa famous. Huyu binti kwa sababu mimi namjua, alishawahi kuni DM mimi. MWIJAKU nitafanyaje ili niweze kuja kuwa mjini na mimi niwe maarufu?
Okay.
Binti nikamwambia mimi siwezi, siishi maisha hayo, mimi huwa naenda vitu vya fakti. Kwa hiyo najua bajeti yake ilikuwa nzuri. Atakuwa amemfuata Uchebe. Naomba unipeleke mjini Uchebe na mimi nataka nifahamike. Na kweli anakuja mdogo mdogo.
Kwa Uchebe kalipwa.
Kalipwa ila sasa Sijajua kama Agnes kama kamlipa hela nyingi.
Kama alivyolipwa na Agnes. Agnes alimlipa pia.
Walikuwa win-win situation na Agnes. Kwa sababu before that Agnes ulikuwa unamjua?
Wanatoana.
Wewe unajua kama Agnes baba wazazi wake wa Mbagala?
Agnes si mwigizaji, namjua, namfuatilia.
Before Uchebe ulikuwa unamfuatilia?
Mimi sasa si mbea, nafukunyua fukunyua.
Mimi simjui. Sasa udemu, ubinti huyu kaomba. Na zile swimming, sijui gym zote kalipia yeye. Miezi mitatu. Swimming wanaoda miezi mitatu, gym wanaoda miezi mitatu.
Bwana.
Na bado kwenda kwenye showroom. Kwa sababu package itakayokuja anapelekwa Uchebe, anapelekwa showroom.
Ananunuliwa gari.
Anaonyesha
Sasa si ni kupromote umario huo, yani kupromote wanaume Kinondoni kwa style hiyo.
Yeah, hajali kwa sababu anafanya kazi yake ya kumpeleka mjini yule dada.
Anaongwa. Kwamba kaongwa.
Take it. Sio kuongwa, kulelewa. Pale package anataka kuipeleka mjini.
Analelewa na dada. Weka Shilole, weka Uchebe, weka Shilole, weka PC hapa ya Kiarabu, weka Agnes.
Tutagombana sasa. Mimi nitakata hata kipindi.
PC gani kali strong? Yupi malkia wa nguvu? Yaani sasa hapo unatakiwa utoe tuzo malkia wa nguvu.
Sema hivi. Weka Shombe yule Mwarabu wa toleo la mwisho wa Kidodi.
Shombe Shombe, Wa Kidodi, Mwarabu wa Kidodi.
Katikati Weka Mwarabu wa Gairo wa toleo la pili kutoka chini, Shishi Baby.
Agnes. Shilole.
Alafu watatu mweka Agnes. Mbingu na ardhi kutoka kwa Shilole na hao wawili wote.
Shilole yuko juu.
Mbingu na ardhi kwa utamu.
Shilole mtamu, umemuonja wewe.
Kwa wife material. Lakini pia na kwa katika usimamizi wa majukumu ya kama mwanamke kwa mwanaume.
Pokea simu, Shemela anapiga.
Nipo kwenye seti hapo, umeshanivuruga. Nipo kwenye seti, nitakupigia.
Tumia kauli nzuri baby. Niko kwenye seti.
Sasa tulikuwa mbio mbio.
Nini, nini. Unaongea rap sana. Niko kwenye seti hapa ni kama vile unamfokea.
Wewe hivi unajua mimi najua mahaba kuliko wewe unajua?
Hapana, kwa hapa ulichokionyesha DC mahaba naona kidogo yametikisika.
Sasa alonipigia nani?
Bwana Nani?
Wewe unamjua alipiga simu nani?
Si Shemela?
Wewe una uhakika?
Alice the Cute.
Hayo majina wewe.
Oya, tunaitwa wazee wa Mbanga